Nguvu ya uzima na mauti ipo kwenye kinywa, kwenye ulimi. Hiyo nguvu ya uzima na mauti inatokaje kwenye kinywa chako, kwenye huo ulimi, kwenda kusababisha uzima au kwenda kusababisha mauti? You have to speak. Inabidi utamke kitu. Meaning hiyo nguvu ili iweze kutoka, you have to speak something. So unavyobeba neno la Mungu ndani yako, likikaa ndani yako halisaidii kitu. You have to bring it out ili iweze kuwa na effect. Ili liweze kuwa na madhara lazima litamkwe kitu. Ndio maana wanaoenda kwa waganga wanamwambia, wanaleta image ya mtu kwenye chungu, amemshikisha kisu au amemshikisha wembe, anamwambia akiwa anachoma, hachomagi kimya, kwa sababu anataka kumuondoa yule mtu uhai wake. Anamwambia tamka, kuanzia leo fulani fulani, biashara ya fulani fulani imekufa. Roho ya mauti ambayo nimekuambia, roho inaweza kuvaa kitu chochote. Are you hearing me somebody? Roho inaweza ikavaa viatu vyako. Kuna watu wanachukuliwa viatu physically, vinapelekwa kwa mganga, vinaambatanishwa na maneno, vinarudishwa. You are dying. Physically dying, unakufa. Watu wanabeba unyayo. Mwana wa Mungu, kwani hivi vitu hamjavisikiaga? Now I am telling you vitu vinavyokufikia. Roho kama roho zinatafuta raw material ya kutendea kazi, na the biggest raw material in the realms of the spirit, words. Rasilimali kubwa ya kutendewa kazi katika ulimwengu wa roho ni maneno.